Uhali gani ndugu yangu, popote pale ulipo? Leo kukuletea makala hii kutoka jijini London nchini Uingereza, inajulikana kwa jina la Bwana Mzwanda. Kwa namna ya pekee kabisa, kwanza napenda kuanza kuwashukuru wale wote ambao wenye kutoa michango yao ama maoni ambayo kwa kweli kwa namna moja au nyingine yameweza kutujenga vizuri kabisa. Nyuma ya kamera tuko naye brother ambaye anajulikana kwa jina la Mdimu, yeye ambaye akituratibia matangazo yetu haya na kuyarusha moja kwa moja ili aweze kukufikia hapa ulipo, na mimi kukuongozea makala haya kama kawaida najulikana kwa jina la Simon Mzwanda. Basi leo tutakwenda kuangazia makala moja ndogo sana lakini yenye mashiko ya hali ya juu, nayo si makala nyingine bali kufanya uchambuzi kuhusiana na sakata ambalo limeendelea kutokea Tanzania, ambalo kwa namna moja au nyingine limeweza kuishtua dunia. Masikio na macho ya walimwengu yalikuwa yakielekea Tanzania siku ya tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2019. Tukio gani muhimu liliweza kutokea siku hiyo? Anajulikana kwa jina la Malkia wa Tembo, ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana kwa muda usiopungua miaka 15 kwa adhima yake ya kutekeleza na uvunjifu wa maadili ama uvunjifu wa sheria katika kuibia rasilimali za Tanzania. Hapa ninamzungumzia Malkia wa Tembo, ambapo siku zake zilifika mwisho. Amekula miaka 15 jela. Je, dunia imezungumza nini kuhusiana na swala hili? Ungana nami, nitakupeleka katika vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vimeweza kuripoti habari hii. Nataka nikuambie kinachoendelea Tanzania kinajulikana dunia nzima. Basi ungana nami mguu kwa mguu, baso kwa baso, ili tuweze kupitia baadhi ya vyombo vya habari ambavyo vimeweza kuripoti habari hiyo kimataifa. Ungana nami, twende mguu kwa mguu. Basi kituo nitakachoanza nacho ni kituo kinaitwa kituo ambacho kimeripoti kama breaking news, habari ya kuvunjika vunjika. Ni kituo kutokea nchini Marekani, kinajulikana kwa jina la Fox TV.
Breaking news from overseas a bit earlier today, the woman known as the Ivory Queen sentenced to 15 years in jail. She's a Chinese businesswoman sentenced for smuggling hundreds of elephant tusks out of Africa. She ran one of the biggest ivory black markets in Africa with millions of dollars at stake.
Hicho ni kituo cha kwanza ambacho kimeripoti kutokea kule nchini Marekani. Nataka tuangazie tena ni TV gani ya pili ambayo imeweza kurusha matangazo haya ambayo yameweza kukamata hisia na masikio ya watu wengi. Na wanaofuata sasa ni kituo cha ITV kutokea jijini London nchini Uingereza, na wao wameweza kuripoti habari. Tafadhali hebu sikiliza ni nini ambacho wamezungumza hapa.
A granny in glasses, not how you might imagine the mastermind of a bloody business in slaughtered animals. But Yang Fenglan is better known as the Ivory Queen, and hers was a reign of terror for Africa's elephants. Over 15 years, she presided over a deadly network that trafficked the tusks of at least 350 elephants, the equivalent of dozens of herds wiped out. Her career ended today in a Tanzanian court, a conviction celebrated by conservationists far and wide.
It is showing the whole world that we are really determined to protect our natural resources and that whoever comes to interfere with our natural resources will face the consequences.
Yeyote yule atakayekuja kuleta shida katika national resources zetu, vyanzo vyetu vya asili, basi ataweza kupata adhabu. Kwa hiyo hivi ni baadhi tu ya vyombo ambavyo vimeweza kuripoti, na bado nataka uendelee kuangalia vyombo vingine pia. Naam, kituo kinachofuata ni kutokea nchini Ufaransa ambacho kinajulikana kwa jina la Eye on Africa, na wao wameweza kuripoti habari hii.
The first former vice president of the China-Africa Business Council of Tanzania has been sentenced to 15 years in prison for smuggling an estimated $5.5 million worth of ivory between 2000 and 2004. 69-year-old Yang Fenglan was dubbed the Ivory Queen for her role in running the criminal ring. The Chinese national was charged in October 2015 along with two Tanzanian men. All were given the same sentence and ordered to pay twice the market value of the ivory they smuggled or face 2 more years in prison. Demand for ivory from China has led to a surge in poaching, and prosecutors say the country will no longer stand by as its wildlife is exploited.
Naam, hawa ni Wafaransa wameweza kuripoti habari hii. Nataka tuende kuangalia vyombo viwili vya mwisho, alafu nitakwenda kuzungumza ama nitakwenda kufanya uchambuzi mdogo ambao utakao kuchukua wewe na kukupeleka mahali pengine kabisa. Haya, hawa wanaofuata sasa ni kituo kutokea Ujerumani kinajulikana kwa jina la DW kutokea nchini Ujerumani.
She has spent more than a year in prison awaiting her day in court. Yang Fenglan is a successful businesswoman who has been nicknamed the Ivory Queen in what's become Tanzania's highest profile trafficking case. This was her first chance to publicly deny any involvement in the illegal ivory trade. Inside the courtroom, we heard the full details of the charges against Ms. Yang for the first time. She's accused of leading organised crime, managing a criminal racket which bought and sold almost 2,000 kilograms of elephant tusks over almost 14 years. Ms. Yang spoke clearly to say she was not guilty on all those charges. Afterwards, the prosecutor told me this case is unprecedented.
Naam, kama ambavyo mmeweza kuona, nataka tuangalie kituo kimoja cha mwisho alafu kisha tufanye uchambuzi wetu. Hiki ni kituo cha Al Jazeera ambacho kilianza kufanya ufuatiliaji na uchunguzi, kufanya uchunguzi wa kimya kimya, lakini si Al Jazeera tu peke yake, lakini bali hata chombo kingine kinachojulikana kama ITV, na wao pia walikuwa wamefanya uchunguzi kuona biashara ile inafanyika vipi. Na hawa walikuwa ni Al Jazeera wakizungumzia kuhusiana na biashara haramu ya meno ya tembo nchini Tanzania kuelekea China.
Most serious environmental crimes of the decade. A report by the Environmental Investigation Agency accuses Chinese gangs of working with Tanzanian officials to smuggle huge amounts of ivory. Our environment editor Nick Clark has been looking at the evidence gathered by the group.
Vanishing Point pulls together the results of undercover investigations covering more than a decade. The report reveals how Tanzania's elephant population has crashed, and it makes gruesome viewing. The poachers' bullet killing one half of the country's elephants in the past 5 years, their numbers down two-thirds since 2006. 10,000 elephants were slaughtered in 2013 alone, in 1 year alone. That's equivalent to 30 elephants every single day. All
Nataka niseme habari hii imeendelea kwa muda wa miaka 15 na mpaka hivi juzi tu siku ya tarehe 19 ya mwezi wa pili mwaka 2019, wale ambao walikuwa wanatekeleza majanga haya wametiwa mikononi chini ya serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Daktari John Pombe Joseph Magufuli, ambao wameweza kutengua mtego ulioweza kuisumbua Tanzania kwa miaka takriban 15. Na hapa wachunguzi kutoka katika kituo cha Al Jazeera wao walikuwa wameshaweka mitego yao na kuweza kuingia katika mitaa ya Dar es Salaam nchini Tanzania na maeneo mbalimbali ya taifa la Tanzania ili kuweza kuhakikisha wanawabaini watu hawa wa Tanzania wasiokuwa na utu wala kuthamini uhai wa wanyama wetu. Hebu basi tuendelee.
ivory carvings.
Tanzania? Yes. All from Tanzania. Wow. Which area is it? Hmm? Ah, Selous. This is all from Selous.
And indeed, the Selous Game Reserve in Tanzania has been worst hit, one of the largest and oldest protected areas in Africa. There were 70,000 elephants in the Selous in 2006, and by 2013, that number had dwindled to 13,000. The report even describes how park rangers are involved in the crimes. In the next clip, we move on to a shipping agent who describes how he hides illegal consignments en route for Asia.
I was putting these beans, like I have to buy something like beans.
Load it. So when I put, I'm sending this. So I know how I keep it. Even if, yes, of course.
The customs here is here, but no problem.
So this is the arrangement we have to spend. They drop container in Hong Kong. After that, they take to Taiwan.
The EIA posed as buyers in China too and learnt of the insatiable demand for ivory there, even for everyday items like chopsticks.
Naam, nimekuwekea tu makala hii ndogo ili uweze kuangalia Watanzania jinsi ambavyo tulivyokuwa hatuna huruma. Naam, mmeweza kushuhudia mataifa yametuma wawakilishi wao kutoka katika maeneo mbalimbali ili kwa ajili ya kuja kuangalia hali ya usalama wa wanyama wetu katika taifa la Tanzania. Je, swali ni kwamba katika miaka 15 yote kulikuwa hakuna uongozi wa kuangalia hizi rasilimali? Hapana, isipokuwa watu walikosa uzalendo. Hii ndio lugha nyepesi ambayo naweza kuitumia, ambapo sasa ndani ya miaka 3 ya utawala wa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, rais wa awamu ya 5 na serikali yake, ambao kwa pamoja wamejipambanua kupambana vilivyo na kuweza kumaliza tatizo hili kikamilifu. Kwa nchi kama Uingereza wako na sheria zao. Sasa nataka leo niwape takwimu ndogo tu ambayo tumefanya utafiti na timu nzima ya TanAfrica TV. Utafiti ambao uliweza kufanyika katika taifa la Uingereza, ikiwa umepatikana umeenda umeua yule bata maji. Kuna mabata wale ambao huwa wanakaa kwenye maji na mara nyingi wanakuwa wanapamba bustani za hapa. Sasa ikionekana kwamba umekamata yule bata maji ukachinja, faini yake unapigwa ni shilingi ni paundi 5,000, ambapo paundi 5,000 kwa paundi moja ni sawasawa na shilingi 2931 ama na zaidi. Kwa hiyo itategemea na takwimu na rate ya siku hiyo sokoni iko vipi paundi. Haya, ukikutwa umekwenda kuvua samaki katika mabwawa haya, umeenda kuvua samaki bila kibali, faini yake peke yake utachajiwa paundi 2,500. Hii ukikutwa kwamba umeenda kuvua samaki huna kibali, ukaenda ukavua samaki, luckily uwe na bahati umrudishe huyu samaki kwenye maji akiwa bado yungali hai. Lakini ikionekana na ikathibitika yule samaki amekufa ndani ya mikono yako, basi faini utalipishwa faini ya kukosa kibali ya paundi 2,500. Utalipishwa tena faini ya kuua yule samaki ambayo thamani yake si chini ya paundi 3,054. Huyu ni samaki, sawa? Na hawa ni viumbe wadogo. Twende tuangalie Ujerumani kwa kesi kama hizi. Kwa kesi kama hizi katika taifa la Ujerumani, faini yake ni kiasi cha euro 5 mpaka euro 50,000. Sasa inategemea na kosa. Na kama hili pia halitoshi, ni kwamba bado si ndege tu hawa na samaki, lakini kuna faini hata kama ukiua nyuki kuko na faini. Sasa hebu nataka tuangalie tu wa Tanzania. Mimi nazungumza kwa wale wa Tanzania ambao hawana uzalendo wa kulinda rasilimali za Tanzania. Moja, kama hawa wenzetu wameweza kuliona hili, nyuki tu, samaki, thamani yake ni hiyo. Sawa bwana. Vipi kwa mnyama kama tembo? Vipi kwa kitu kama almasi ama tanzanite ama dhahabu ambazo tunaziachia tu kirahisi rahisi zinakwenda? Sasa baada ya miaka mingi, serikali ya awamu ya 5 imeweza kujipambanua na ukiona wanakusifia ujue limewafika. Na si kwamba wanakusifia kwa sababu wanapenda. Hawakusifii kwa sababu wanakupenda, hapana.
kwa sababu you are the cause of their failure. Wanakaa wanakusifia, wasubiri muda wako umalizike, utoke, wanahisi kwamba huenda mtu mwingine atakuja atawarahisishia masharti, yatakuwa ni rahisi. Mimi nataka niseme kwa kile ambacho tumekishuhudia Watanzania, ninawasihi sana, msije tukakubali kufanya makosa, maana makosa haya ambayo tunayoyafanya sisi tunawasaidia wenzetu kwenda kusomesha watoto wao shule, wakati watoto wa kwetu hawana pa kwenda. Lakini leo taifa la Tanzania linapoweza kusomesha mtoto wako kutoka shule ya msingi, kutoka shule ya msingi mpaka sekondari bure, ni jambo la kupongezwa. Kitu kingine, kitendo tu cha ile standard gauge kuwa imemalizika, yani lile wazo kuwa limeanza kutekelezwa, maana yake mtu unaweza kufanya kazi Morogoro asubuhi na ukalala Dar es Salaam jioni. Ndio nchi zilizoendelea zinafanya hivyo. Kwa mfano, taifa la Uingereza, unaweza ukaenda kufanya kazi Birmingham na ukarudi ukalala London. Na haya si kwa sababu walipuuza rasilimali zao. Kidogo walichokuwa nacho walikitunza. Sasa taifa makini huongozwa na viongozi makini. Mimi nataka niwasihi vijana ambao mnajihusisha na mambo ya siasa. Kufanya kazi hatutaki, tutaka kujihusisha tuna mambo ya siasa. Si wakati wa kufanya siasa. Tufanye kazi. Na katika kufanya kazi huku, manake tutaliwezesha taifa letu kukua kiuchumi. Kutoka jijini London nchini Uingereza, makala ijayo tutakuja kuzungumzia tena kuhusiana na makubaliano ambayo yameingiwa kati ya Barrick pamoja na taifa la Tanzania kuweza kupata mrejesho wa gawio ambalo litakwenda kufanya kazi kubwa kabisa la kukomboa Watanzania. Na kama hili haitoshi, pia tunafuatilia kwa kina kabisa na tukipata mrejesho kuhusiana na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Daktari Mahige, tuna taarifa kwamba saizi yuko nchini Ufaransa na akifanya mazungumzo, na hatujui kile ambacho kimekwenda kuzungumzwa, lakini punde tutakapata taarifa hizo basi tutakwenda kuwafikishia. Naamini ni habari za heri. Popote ulipo Mtanzania, nikutakie jioni njema na uwe na usiku mwema. Asante sana.